Mpendwa msikilizaji, popote ulipo na kusalimu, hujambo? Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Wakati mpendwa, ningependa kushirikiana nawe katika kujifunza neno la muhimu sana ambalo limo katika Biblia. Neno lenyewe linahusiana na maagizo ya Mungu kuhusu wanandoa. Naomba tuweze kuomba ili niyaseme hayo kwa kifupi sana. Baba, kwa jina la Yesu, sema nami, nipe neno la kuwaambia wapendwa ambao wananisikiliza au wale ambao watakuwa wananitazama. Maneno hayo utakayonipa, hebu yaweze kusaidia wapendwa kujua namna ya kuwa na upendo wa kweli, na hata nami vivyo hivyo niweze kujua namna ya kuwa na upendo wa kweli katika maisha ya unyumba. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ningependa ushirikiane nami katika kuangalia kitabu cha Warumi sura ya 15 na fungu la 4. Neno linasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Ni ya kwamba msikilizaji mpendwa, yote yaliyotangulia kuandikwa nyakati zile za kale na manabii na mitume yaliandikwa ili sisi wenyewe yapate kutufundisha. Ndiyo mpendwa, Mtume Timotheo na yeye akiongozwa na Roho wa Mungu akaandika katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 fungu la 16 na 17. Timotheo wa pili 3:16 na 17 inasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema. Ni ya kwamba mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu liliandikwa likufundishe na linifundishe nipate kujua ni namna gani ninapaswa kuishi maisha ya utauwa au niweze kuishi maisha ya haki. Sasa mpendwa, wakati huu ningependa tuangalie maandiko tuone ni jambo gani maandiko yanatufundisha kufanya katika mambo yanayohusiana na upendo katika nyumba. Ni ya kwamba msikilizaji mpendwa, Mungu alipomuumba Adamu na Hawa aliwaweka katika bustani ya Edeni, na hata walipotolewa kule bado Mungu alizidi kutoa maagizo ya kuonyesha namna ya kuishi kwa upendo au namna ya kuishi katika hali ya kupendana. Mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba kulingana na utafiti ambao nimefanya na hata wote watakubaliana nami ya kwamba ndoa nyingi zinazovunjika zinavunjika kama matokeo ya mwanamume kuwa hamtaki mkewe. Ni kweli inawezekana ukaona mwanamume mzee hata wa miaka 50 hata wa miaka 60 akienda kuoa mke wa pili na hali yule wa kwanza yupo. Ama unaweza kuona mzee ana mke wa kwanza na wa pili na wa tatu na tena anaenda kuchukua wa nne. Je, Mungu aliagiza nini ili kuondoa mambo kama hayo? Mungu anamtaka mwanamume kufanya nini ili kutokuwa na mambo haya ya kuwa na wake wengi? Mpendwa, hebu enda pamoja nami katika kitabu kiitwacho Mhubiri sura ni ile ya 9 na fungu la 9. Mungu anaagiza mwanamume kufanya nini? Au ni maagizo gani Mungu anapatia mwanamume ambaye amekwisha kuoa? Ni maagizo gani Mungu ameyatoa? Nimesema ni Mhubiri 9:9 inasema, uishi kwa furaha Pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha, ni sehemu yako ya maisha. Na katika taabu zako ulizotaabika chini ya jua, ni ya kwamba katika maisha haya tuliopewa chini ya jua, Mungu ameagiza ya kwamba kila mwanamume aishi kwa furaha pamoja na mke ampendaye, pamoja na mke ampendaye. Sasa swali ni hili, huyu mwanamke ambaye mtu anatakiwa kuishi naye ampendaye ni mwanamke wa jinsi gani? Enda pamoja nami katika kitabu cha Mithali, ni ile sura ni ile ya 5 mstari wa 15, Mithali 5:15. Mungu ameagiza huyu mwanamume anayetakiwa kuishi na mke mpendaye, anamwagiza ni mke wa jinsi gani? Ni wa pili, ni wa tatu, au ni wa namna gani? Ndiyo, sikiza mpendwa. Unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Je, chemchemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Sasa Mungu anaposema uishi na mke umpendaye, hapa Biblia inaonyesha ya kwamba ni mke wa ujana, yule ulioana naye ujanani. Hata kama amezeeka, kumbuka huyo huyo ulioa ujanani ndiye maandiko anasema ya kwamba uishi pamoja naye. Yupi? Huyo mke uliyeoa wakati wa ujanani. Ndiyo. Sasa hebu tuendelee mbele. Ni ayala apendaye na paa apendezaye, maziwa yake ya kutoza siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Jambo ambalo nataka tujifunze hapa ni namna Mungu ameagiza mwanamume kufurahia mke wa ujana wake. Upendo wa kweli unafurahia, au kwa njia nyingine, mume ampendaye mkewe atamfurahia. Na ndio Biblia inasema ya kwamba uishi naye huye mke wa ujanani, huye mke uliyeoa ujanani, yule uliyetangulia kuoa, uishi naye kwa furaha. Ndio. Alafu inasema, mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukikumbatia kifua cha mgeni? Sasa hapa Biblia inakataza mwanamume kutokukumbatia kifua cha mwanamke mgeni. Kando na malaya, hapa imetaja mambo mawili. Mwanangu, mbona unashangilia malaya? Huyo mwanaume anaambiwa asishangilie malaya. Yes, kuna waume wengi wanaoshangilia malaya. Kuna waume wengi wanaoshangilia makahaba. Na wanatumia pesa zao nyingi zile singeliza familia, wanapelekea makahaba, na huyo kahaba si mkewe halisi. Tena Biblia inasema na kukikumbatia kifua cha mgeni. Sasa pia Biblia inasema yule mwanaume ampendaye mkewe kamwe hata kumbatia kifua cha mwanamke mgeni. Kama ni sababu ya kukumbatia, atakumbatia kifua cha mkewe aliyeoa lini? Wakati wa ujanani. Napenda niseme ya kwamba kuna wanaume wengi wanasahau wake wa ujanani. Yes, kama amezeeka. Kwa mfano, kuna wakati nilikuwa nafanya utafiti kujua ni makosa gani yanayofanya wanandoa kukosana. Basi kina mama wakaniambia kosa moja lile wanaona kwa waume ni kwamba mwanamke akizeeka mume anamuita mtumba. Mwanamume anaita mkewe mtumba. Kwa nini? Ni kwa sababu ameona wanawake wachanga, lakini anasahau ya kwamba hata huyu mke wake kuna wakati alikuwa ni mchanga. Lakini pia Biblia imemkataza, inasema usikumbatie kifua cha mwanamke mgeni. Tena hapa Biblia imesema tosheka na maziwa yake, yani matiti yake, tosheka nayo, yafurahie. Alafu tena, kwa maana njia za mwanadamu si mbele za macho yako. Naomba nirudie fungu la 21 Mithali 5 inasema, kwa maana njia za mwanadamu si mbele za macho ya Bwana. Yaani ni kwamba Mungu anakuangalia popote ulipo. Kama utaenda kutangatanga, Mungu anakuona. Lakini je, Biblia hiyo ambayo tumeambiwa ya kwamba ni pumzi ya Mungu na iliandikwa ipata kutufundisha, ni lipi tena inafundisha? Naomba mpendwa uende pamoja nami katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Mfalme Suleimani, yeye ndiye alivuviwa na Roho wa Mungu baada ya kuzijua dhambi zake na kutubu. Kumbuka, alioa wanawake 700. Akasahau ya kwamba Biblia imemwambia furahia mke wa ujana wako. Akaoa mke wa kwanza, wa pili, mpaka wanawake 700. Tena wale masuria, wale wasichana walipewa wake zake kwenda kuangalia watoto na kadhalika, 300, wote 1000. Lakini hakuridhika nao. Lakini sasa hapa akiongozwa na Roho wa Mungu anasema hivi kwa mwanaume, Wimbo Ulio Bora sura ya 2 fungu la kwanza mpaka 4. Anamwagiza mwanamume jinsi angepaswa kufurahia mke wake. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa kweli unafurahia. Mtu yule ampendaye mkewe atamfurahia, wala hatafurahia mwanamke mgeni, ila atasindi kufurahia mke wa ujanani. Kwa nini? Maana alipomuona wakati ule wa ujanani alimpendeza. Ndiyo, lakini kumbuka jinsi wanavyoendelea kukua, hata sura inabadilika. Lakini hata ikibadilika, machoni pako hutakiwi kuona imebadilika, sindi kuone ya kwamba iko sawa. Usisahau ile siku ya kwanza uliona mpenzi wako, vile uso wake ulikuwa umeng'ara, vile alikuwa ni mrembo. Usisahau urembo huo, jinsi ulivyoona siku ya kwanza maishani mwako, sindi kukumbuka hivyo. Sikia. Sasa mwanamume hapa anaongea juu ya mkeo akisema, mimi ni ua la uwandani, ni nyenyoro ya mabondeni, kama nyenyoro kati ya miiba, kadhalika mpenzi wangu kati ya binti. Kama mpera kati ya miti ya msituni, kadhalika mpendwa wangu kati ya vijana. Naliketi kivulini mwake kwa furaha, na matunda yake niliyaonja kuwa matamu. Akanileta mpaka nyumba ya karamu, na bendera yake juu ya nyumba yangu. Sasa hapa kumbuka, hii inaongea kama mithali. Hapa anaposema ya kwamba na matunda yake niliyaonja kuwa matamu, hii ni kama mithali. Sindi kuona mke wako mambo yake yote ni matamu, mambo yake yote kwako ni matamu. Ndio. Lakini anasema ya kwamba kadhalika mpenzi wangu kati ya binti, yani akiona yule mpenzi wake kati ya binti wengi anamtambua. Kwa mfano mke wako anaweza kuwa anatembea barabarani na kina mama wengine, ni lazima uelewe ni jinsi gani unaweza kumtambua. Lakini hata ukimtambua, amini ya kwamba huyo tu ndiye unayepaswa kufurahia. Lakini hebu twende mstari wa 13, 14, Wimbo Ulio Bora sura ya 2 nasema, mtini wapevusa tini zake na misabibu inachanua, inatoa harufu yake nzuri. Ondoka mpenzi wangu mzuri wangu, uje, uje zako. Hua wangu mapisoni mwa jabali, katika stara ya magenge, nitazame uso wako, nisikie sauti yako, maana sauti yako ni tamu na uso wako ni mzuri. Sasa hapa Suleimani anaongelea juu ya mwanamume, namna angepaswa kufurahia sauti ya mkewe, ndio namna angepaswa kufurahia uso wa mkewe. Sasa unapoenda kwa mke mwingine, ni kwamba uso wa mkeo umekosa kuwa mzuri, sauti yake imekosa kuwa nzuri? La, ni kwamba umesahau. Umesahau ya kwamba ulipoona mpenzi wako ulimpenda na ukafurahia sauti yake. Sasa hapa panataka kutuonyesha ya kwamba inakupasa we mwanamume kuona uso wa mkeo ni mzuri, na ni kweli ni mzuri, kwa sababu kama haukuwa mzuri usingemuoa. Ulimuoa kwa maana uso ulikuwa mzuri. Sasa mbona umekuja kuona ya kwamba haupendezi kwa sababu amezeeka? Je, unasahau kwamba hata wewe unazeeka? Hapa nataka nieleze ya kwamba ni vizuri tufuate maagizo ya Mungu. Naona hapa Sulemani anasema, ondoka mpenzi wangu mzuri wangu uje zako. Ondoka uje kwangu. Nani? Mpenzi wangu. Anamtaja kuwa ni mpenzi wake, na anasema nitazame uso wako, nisikie sauti yako. Upendo wa kweli Unatamani kusikia sauti ya mwingine. Upendo wa kweli unafurahia kuona uso wa mwingine. Sio hiyo tu. Hebu niende Wimbo Ulio Bora sura ya 4 fungu la kwanza. Usikie vile Sulemani. Fungu hili nilisoma wakati mwingine, sikumbuki ni lini. Hapa neno linasema, tazama mpenzi, tazama umzuri mpenzi wangu. Sasa maneno kama hayo yaliandikwa ili wewe mwanamume uweze kuona mke wako ni mpenzi wako na ni mzuri. Yaliandikwa yatufundishe kila mwanamume aone mke wake ni mzuri, aone mkewe ndio mpenzi aliye mzuri. Alafu umzuri macho yako ni kama ya ua, nyuma ya barakoa yako, nywele zako ni kama kundi la mbuzi wakijilaza mbavuni mwa mlima Gileadi. Meno yako ni kama kundi la waliokatwa manyoya wakipanda kutoka kuoshwa, ambao kila mmoja amezaa mapasa, wala hakuna aliyefiwa kati yao. Midomo yako ni kama uzi mwekundu, na kinywa chako ni kizuri. Masabu yako ni kama kipande cha komamanga. Shingo yako ni kama mnara wa Daudi uliojengwa kuelekea silaha, ngao 1000 zimetungikwa juu yake, sote ni ngao za mashujaa. Maziwa yako mawili ni kama wanapaa wawili nyuma ya barakoa yako, ambao ni mapacha ya paa waliolisa penye nyinyoro. Sasa mpenzi, hapa nataka uelewe, hapa neno hili likaandikwa. Kwa nini alikuandikwa bure? Liliandikwa ili kila mwanamume aone macho ya mkewe ni mazuri, nywele za mkewe ni nzuri. Fungu la tatu, amini fungu la pili, meno, aone meno ya mkewe ni mazuri. Tena fungu la tatu, midomo yako ni kama uzi mwekundu. Midomo yake ni kama uzi mwekundu, sio mdomo ile ati imepakwa rangi, la, yenyewe anapoiona anaona kana kwamba imepakwa rangi na hakuna rangi imepakwa. Tena anamwambia shingo yako ni kama mnara wa Daudi. Anamwambia tena fungu la 5, maziwa yako mawili ni kama wanapaa. Yaani mwanamume unaagizwa, maandiko anasema ona yale maziwa mawili ya mkeo yanapendeza. Maziwa kwa lugha nyingine ni matiti, yanapendeza. Ndiyo, lakini usisahau neno hili ya kwamba kila mwanamume ameambiwa afurahie mke wa ujana wake, na ndio ninasema ya kwamba upendo wa kweli unafurahia kuona mwingine, ama mwanamume aliye na upendo wa kweli anafurahia kuona mkewe, kamwe hawezi vutiwa na mwanamke mwingine. Kwa nini? Maana Biblia imemwagiza ya kwamba umfurahie mke wa ujana wako. Kumbuka Malaki sura ya 2, Mungu anasema ya kwamba anachukia kutengana. Wanaotenga wapenzi wao kwa wingi sana, wale ambao nimejionea katika maisha yangu ni wanaume. Wanaume wengine, mwanaume anaweza tajirika akasahau mke wa ujana wake, akakosa kumpenda, akaenda kuchukua wa pili. Huyo wa pili na watatu utakaochukua, Biblia haiwezi kuwatambua kuwa ni wake wa ujanani. Niseme tena, uache mke wako ujanani, uende uchukue wa pili, Biblia haitatambua huyo wa pili kuwa ni mke ujanani. Usisahau, Biblia inaposema furahia ni yule mke wa ujanani, labda kama amekufa, Biblia inakuruhusu kuoa mwingine, na sababu utakuwa naye atakuwa ni sawa ujanani, maana hakuna mwingine. Ndio. Lakini sasa mpendwa, nataka sasa tuangalie na yeye mke anamwambiaje mumewe. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza. Hapo ndio ningetangulia, lakini hebu nisome tu. Wimbo Ulio Bora wa Suleimani. Kubusu na anibusu kwa kinywa chake, maana pambaya zako sapita divai, manukato yako yanukia vizuri, na jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa. Kwa hiyo wanawali hukupenda. Sasa mwanamke na yeye ndiyo huyu anaambia mke mumewe ya kwamba unibusu kwa midomo yako. Wewe mama, Biblia imekuagiza anayetakiwa kubusu midomo yako ni mumeo. Na ndio hapa ikaandikwa kubusu na anibusu kwa kinywa chake. Ni mke wa Sulemani anamwambia unibusu kwa kinywa chako. Tena anamwambia ya kwamba jina lako ni kama marhamu iliyomiminwa, kwa hiyo wanawale hukupenda. Yaani jina lako inapendeza kama yale mafuta mazuri. Na anamwambia pia wanawale hukupenda. Sawa baba, mwanamume utapendwa na wanawali. Ndio, hata wakikupenda Biblia haitambui wao kama mke wa ujanani.
Labda kama hujaoa, ukipendwa na wanawali, chagua mmoja yule ambaye utaoa na ambaye utaishi naye katika maisha yako ya milele. Lakini kumbuka, hapa Biblia inasema nini? Siku zile tumepewa, siku za ubatili, siku za bure, ndizo baba na mama wanatakiwa kukaa. Lakini wakumbuke ya kwamba walianza wakiwa vijana. Na hata kama wamefanya kazi wakafanikiwa, yale mafanikio yapaswi kuwa ya mmoja, si ya mwanamume tu wala si ya mke tu. Yote ni mali ya ushirika. Yote ni mali ya ushirika. Hebu nirudi nyuma, Wimbo Ulio Bora sura ni ile ya 4 fungu la 11. 4:11 nasema nini? Bibi harusi midomo yake yandondosa asali, asali na maziwa vi chini ya ulimi wako, na harufu ya mavazi yako ni kama harufu ya Lebanon. Yaani huyu ni mwanaume anamwambia mkewe ya kwamba midomo yako yandondosa asali, ya kwamba anapombusu anasikia kana kwamba midomo yake ina asali. Yaani mawazoni mwake anachukua ni kama midomo ina asali, anatamani kuibusu. Alafu tena anasema na harufu ya mavazi yako. Sasa hapa nilikuwa nafikiria mavazi yatakuwaje na harufu nzuri? Mavazi hayawezi kuwa na harufu nzuri kama hayakuoshwa. Pia mavazi hayawezi kuwa na harufu nzuri kama pengine hakuna mafuta aidha marashi. Ndio, lakini hayo mtu anapaswa kununua kama anao uwezo. Na usipokuwa na uwezo, kuosha nguo zinakuwa safi. Najua kina mama kuna wengine akishapata mtoto anajiachilia, hata mtoto akikojoa kitandani haondoi zile nguo asianike nje. Mtoto ni mibaraka. Kama umejaliwa na mtoto amekojoa kitandani, tena yale maziwa yako pengine amemwagikia nguo, jifunze kuwa msafi. Kwa nini? Ili mwanamume aweze kusikia kwamba nguo zako ziko na harufu nzuri. Maana hapa inasema na harufu ya mavazi yako, na harufu ya mavazi yako ni kama harufu ya Lebanon. Mavazi hawezi kuwa na harufu kama ni machafu. Kwa hivyo ni jukumu la kila mama kuhakikisha nguo zake ni safi, ili anapopita juu mbele ya mumewe ama anapolala kitandani pamoja na mumewe, mumewe asihisi harufu mbaya ya mavazi yaliyokojolewa. Sitaki niendelee zaidi, lakini nataka niachie hapo nikisema ya kwamba ni jambo la muhimu sana kuzingatia yale maandiko yametuambia. Aje? Ya kwamba kila mwanamume afurahie mke ujana wake. Unaona neno nasema kufurahia. Hata kama umekosana, ni vizuri kusameheana ili ile furaha isitoweke. Vivyo hivyo mama anapaswa kufurahia mumewe, kwa sababu ni mume wa ujanani, ni mume aliyemuoa wakati wa ujana, amfurahie. Hata kama kuna makosa, wasameheane ili furaha ipate kudumu. Maana maandiko yamesema furahini katika Bwana siku zote. Ndivyo Paulo aliwaandikia Wafilipi akiwaambia kwamba furahini katika Bwana siku zote. Furaha haiwezi kuja mahali kuna magombano. Furaha haiwezi kuja mahali kuna vita. Furaha inakuja mahali ambapo kuna amani. Na amani haiwezi kuja kama muujiza, haitatoka mbinguni kama mana, ila inatafutwa kwa kutendeana mambo mema, kwa kusameheana na kwa kuvumiliana. Jambo kama hilo likiwepo, litasababisha furaha kuwa kwa wingi ndani ama kwa waume na wake. Ni ombi langu ya kwamba Mungu akusaidie msikilizaji mpendwa, upate kuyazingatia maneno haya. Ni ombi langu ya kwamba wewe mama, zingatia mafundisho haya ya kwamba pia nawe kaa na mume ujanani, yule mume aliyekuwa wakati ujanani, mtende mambo mazuri, ili unapomtenda mambo mazuri yaweze kudumisha furaha ya kweli. Nimalize kwa kusema katika Wafilipi sura ya 4 fungu la 4 nasema furahini, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Tufurahi katika Bwana siku zote. Furaha hii inatakikana kuwa kati ya mume na mke na pamoja na watoto wao. Lakini makosa yakiwepo, furaha inatoweka. Kwa hivyo tujitahidi sana kudumisha amani, tujitahidi sana kudumisha upendo, na hakika kwa neema ya Mungu Atatupa uwezo wa kuwa na upendo wa kweli. Na ndiposa Yesu akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Yesu anataka kutuondolea mzigo ule wa kutokuwa na furaha. Alafu tena anasema, hiyo ni Mathayo 11:28. Alafu Yohana 15 inasema, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Yesu anapokuwa ndani yetu atatupatia furaha ya kweli. Atatupa ile roho ya kukaa pamoja, roho ya kuvumiliana na roho ya kusameheana. Asante mpendwa. Iwapo ungependa kujajua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior na utapata mengi ambayo nimefundisha. Lakini endapo ungependa kuuliza swali ama ikiwa na comments, naomba ukishaenda kwa channel ya YouTube yangu, andika comments yako hapo, andika swali, na pia naomba ya kwamba uweze kushare maneno haya na mwingine. Ukishapata ujumbe huu, tumia mwenzako, maana kwa njia hii tutaweza kuhudumiana katika mambo ya kusaidiana kujua namna ya kukaa vema katika manyumba. Asante. Pia endapo ungependa nikifundisha fundisho liingie kwa simu yako mara moja, naomba usubscribe. Hebu niombe kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu, saidia msikilizaji mpendwa na mtazamaji. Maneno hayo ambayo nimeyasema nikiongozwa nawe, yatafsiri vema masikioni mwa msikilizaji na mtazamaji, yaweze kumsaidia kuwa na furaha kweli katika nyumba. Hata nami pia vivyo hivyo. Nijalie wakati mwingine kutoa fundisho lingine kwa ajili ya kuwafaa ndugu na dada. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Msikilizaji, endapo pia ungependa kusikiliza mafundisho yangu, naomba kila Jumapili saa 2 usiku mpaka saa 3 fungulia redio ya Tulisa FM, utapata mafundisho yangu pale yakirushwa. Mungu akubariki na akutendee mema.